Noise. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna mapepo mengine hahitaji kuambiwa eti tuko area. Wanatakiwa wajue kwa kelele. Bwana Yesu asifiwe. We want to celebrate, to make noise. Hallelujah. A holy one. Hallelujah. To break and to bring down every walls of Jericho. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? How many are ready today? How many are ready today? I want you to celebrate like never before. Hallelujah. To bring that walls. Hallelujah. Hallelujah. Every walls of hindrance, every walls of limitation, we want to celebrate. And this morning we are bringing them down. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Nitahesabu 1, 2, 3. Hallelujah. Hallelujah. 1, 2, 3.
Jesus. Jesus. Jesus.
Hallelujah. Hey! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey! Hey! Hallelujah. Hey! Hallelujah. Celebrate Jesus.
Jesus, celebrate Jesus.
Ucelebure Jesus, celebrate Jesus.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Usherekea Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Hey! Ushangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hey! Hallelujah, hallelujah. Hey! Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Hey! Ushangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Hey! Usherekea Bwana, sherekea Bwana.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Ushangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Ushangilia Bwana, shangilia Bwana.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Hey, shangilia. Hallelujah. Hey, hey, hey. Hallelujah. Hey, hallelujah. Whether the devil likes it or not. Hallelujah. Tutamshangilia Bwana. Hallelujah. Amen, amen, amen and amen. Hallelujah. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Nawakaribisha wote katika ibada yetu ya leo. Leo ndio huwa tunatamatisha ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukaribishe wale watu wako kwa media wenye wanatuangalia kutoka mbali. Waambieni karibu. Washerehekeni, wapigieni makofi. Hallelujah. May you celebrate all over. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wanatutazama wakiwa mbali, wakiwa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wapigieni makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tumebarikiwa, tuko na Baba na najua tutaenda kubarikiwa asubuhi ya leo. Kwa hiyo kuja kwako si kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana kusudi jema, ana mawazo mazuri, ana mawazo mazuri juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda tupigieni praise and worship makofi mazuri. Let us appreciate praise and worship. Hallelujah. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Hallelujah. Na karibuni katika viti zenu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I want us to expect the voice of God. Hallelujah. Tarajia kutoka kwa Bwana siku ya leo, na natumaini tutabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. This is Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo Mungu ametufikisha mpaka katika asubuhi ya leo kumsikia sauti ya Mungu. Na ni vizuri siku zote kama kanisa tuwe watu wa kupokea, watu ambao wako tayari kusikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So katika siku ya leo last week Tulikuwa tunazungumzia kuhusu maombi for the last 2 weeks. Na mchungaji siku moja alikuwa anazungumza kuhusu maombi, na hata mimi leo nitaenda kuzungumzia ama kuendelea kumalizia na ile topic ya last week. Asante Pastor kwa nafasi hii. Mungu wa amani akubariki. Kwa tunasoma katika James chapter 5 verse 16. James 5:16. James 5:16. Nataka kuchukua as little time as possible ili program yetu ya siku iende vizuri. James 5:16. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous man is powerful and effective. Kwa another translation inasema, so always tell each other the wrong. So always, always tell only when things are wrong in their side. The only time they come for me crying, mwambia mchungaji niombee. The only day ambayo there is something very dangerous, very threatening ina happen in their lives, that is the time they remember there is God in heaven.
And those Christians are the Christians ambayo sijui kama wanaitwa Wakristo ama they are just calling, tunawaita tu ndio watu tu. Kwa sababu Wakristo ni those people ambayo who live according to Christ. Na tukawasomewa one verse kama mchungaji ya kwamba one day wanafunzi wa Yesu wakamkujia Yesu akamwambia, Lord, teach us to pray. Wamediscover maisha ya Yesu. They discover the miracles that happen when Jesus preaches. They discover the teachings. They discover ministry ya Yesu. And one day wakajua the meaning ama the purpose of Christ's success ministry is because every night after preaching and teaching, he goes to the mountain and seek the Lord and pray to the Lord and talk to his Father. Na wakakujia akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba. Hawakumwambia Mungu tufundishe jinsi ya kutoa mapepo. Hawakumwambia tufundishe jinsi ya kuwa successful in the ministry. Hawakumwambia Bwana tufundishe jinsi ya kupata mali. Hawakumwambia Yesu tufundishe how to be successful in our businesses ndio tupate pesa. Lakini wakamwambia, Lord, teach us to pray. Teach us to pray. Nashangaa kwa sababu leo ile movement ya maombi ilikuwa hapa, it was so so much powerful. Mtumishi wa Mungu akawa anatuambia kwamba let us pray for our families. The prayer starts within you only. Lord, teach me to pray. Na akasema the prayer of a righteous man is powerful and effective. Who is a righteous man? Romans 4 inasema Abraham believed God and to him it was counted as righteousness. Righteousness is not about what you do. Righteousness is about who you believe. You believe in Jesus. You believe that he died. You believe that everything is possible, or you believe in God, then you are righteous. Abraham aliambiwa, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Ikawaje hakuwa na mtoto? But the Bible says he believed God. Na Mungu akamwambia, Abraham, because you have believed me, you are righteous. The prayer of a righteous man, in other words, the prayer of a man who believes in God is powerful. Because faith is the things you don't see. When you pray, you don't see, but you have faith kwamba what I'm praying, there is someone who listens and someone can do it. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes faith in prayer is one of the necessary tools when you are praying. Why is it powerful? And why is it effective? It is powerful kwa sababu God is involved. It is effective kwa sababu through what you pray, God can change. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema Elijah was a man like us, na akaomba Mungu. Akasema, akamwendea siku moja Ahab, akamwambia Ahab, kuanzia leo up to 3.5 years haitanyesha katika nchi ya Israeli kulingana na neno langu niliyosema leo. Na akapotea na akaenda akatafutwa for 3.5 years. Akamtokea tena Ahab akamwambia, ni tangu lini mtasitasita katika mambo mawili? Leo hii mchague Mungu. Kama Ni Ahab, kama ni Baal mtamtumikia, mtumikieni yeye. But kama ni Mungu mtamtumikia yeye. Na akaomba na akaenda mlimani akaambia Mungu, naomba inyeshe tena. 7 times. Mungu sio, it's not, nilikuwa nafikiria nasema Mungu sio ule mtu ambaye anakuaga na venye unafanyaga hivi umbwa, unashika biscuit ama unashika nyama, unafanyia umbwa alafu umbwa anaruka, the more umbwa anaruka venye anafikia ndiye atakula. God is not like that. God is not after people who pray for long hours. God is after people who spend time with him every day. The more you spend time with your families, the more your relationship with your wife gets stronger. And that's why Mungu anasema watu hawa, they are so busy, their family, they are so busy with their kids, they are so busy with their businesses. The more time they spend in their businesses, the more their businesses grow. The more time God you spend time with God, the more you and God unaanza kurealize some things in your life. Bwana Yesu asifiwe. Just think of a husband ambayo anakuja tu nyumbani, yuko area tu, unajua yuko area lakini hakujagi kwako. Elijah akamwambia Ahab, akamwambia kulingana na neno la Mungu ama neno ambalo nimesema leo hii. Na ile maombi ambayo aliomba wakati he was slaughtering the Baals, the prophet of Baals. Ni maombi gani? First Kings 18.
Akasema, Mungu, leo hii na ujulikane kwamba wewe ni Mungu katika Israeli. Jidhihirishe katika moto na kwamba mimi nimenena haya kupitia neno lako. Biblia inasema it is just hata sio dakika moja hiyo maombi, just seconds. The fire of God came down from heaven na akaconsume, ikaharibu madhabahu ya Baal. Pastor last week was speaking to us about altars in our lives. The only thing that destroys altars is prayer. One of the keys ambayo ina destroy altars ni prayer. We destroy the altars of Baal ni prayer. Bwana Yesu asifiwe. Let me read that verse usikie. First Kings 18 verse 36. At about the time, First Kings 18:36. At about the time for the afternoon sacrifice, the prophet Elijah approached the altar and prayed, Lord, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, I ask you now to prove that you are God of Israel, that I'm your servant. Show these people that it was you who commanded me to do all these things. Lord, answer my prayer. Show these people that you, Lord, are God, that you are the one who is bringing them back to you. 38, the fire came down from the Lord and it burned the sacrifice, the wood and the stones, and the ground, the altar, and the ground around the altar. Then it dried up all the water in the ditch. All the people saw this happen and bowed down to the ground and began saying, the Lord is the God. The Lord is God. Elijah said, get the prophets of Baal. Don't let any one of them escape. So the people captured all the prophets. Then Elijah led them down to Kishon Creek and killed them all. James akasema Elijah was a man just like us. He prayed na akaomba Mungu mvua isinyeshe, na Mungu akatenda. Na First Kings inatuambia kwamba aliomba Mungu ajidhihirishe katika moto, na akamwambia Mungu, Lord, leo hii ujulikane katika Israel kwamba wewe ni Mungu, na ya kwamba I have done this according to your command, not that. Everything that I've done is according to your command, according to your word. All this that I have done is because of your word. Every prayer that is done according to God's command is powerful. It is effective. This is how it is done. Lord, umesema tukutafute. Niko hapa nakutafuta. Mungu umesema hakuna silaha itakayoinuka kinyume na maisha yangu itakayofaulu. Tazama mizigo hii iko mbele yako. Mungu umesema, yani remind God every prayer that God is involved so powerful. Naona ona katika kiendelea kusoma walipokuwa katika ukisoma hiyo 19 pia Elijah akaenda Mount Sinai kumtafuta Mungu, sababu ujumbe aliyotumiwa na Jezebel kwamba because you have killed my prophets, so I will kill you. Why does God want you to pray? Because there are storms in your life ambayo inakuja and he wants you to overcome it. Nakumbuka siku moja wakiwa katika meli, wanafunzi wamekaa, dhoruba ikavuma. Maandiko inasema kwamba Wakamuita Yesu, akamwambia Yesu, hauoni tunaangamia? Na Yesu akaamka akakemea ile dhoruba. In our journeys as Christians, it is good tuombe kwa sababu there are storms in our lives. Unakumbuka? Elijah akamwambia Ahab, alipoona mara saba, imagine akiomba tu, akipiga magoti. Napiga magoti, anamtuma servant wake, anamuuliza, hebu kachungulie. Mara ya kwanza hakuna kitu. Aendelea kuomba, baba. Nenda kaangalie tena, hakuna. Mara ya nne, mara ya tano, jamaa kama ingekuwa mwingine ange give up. Haya, hapana, hakuna kitu hapa. Lakini ya saba, jamaa wake akamwambia, ninaona mawingu na ninaona mtu, kitu kama mkono ya mtu. Akamwambia, ongea na Ahab, mwambie aingie farasi yake, kwa sababu dhoruba iko karibu kwanza, mvua iko karibu kuja. You know, God wants people who are persistent in prayer, kwa sababu when dhoruba comes, you can be able to run and run and run. Tafuteni Mungu, muombeni Mungu. Wakati familia zenu they are attacked, you can be able to trust in God. You can be able to pray to God. Na Mungu atakuepusha. Kamwambia Ahab, leo hii panda farasi yako, rudi kwenu, maana dhoruba ndio hiyo inakuja. Biblia inasema kwamba because Elijah was a man of prayer, alikimbia mbio ahead of Ahab aliyekuwa anakimbia na farasi. Bwana Yesu asifiwe. He overtook Ahab. The Spirit of the Lord. Kwa sababu amekuwa persistent. Mara ya kwanza niliomba, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, hamna kitu. But still mara ya tano, sita, saba, Elijah could not stop to pray. Mpaka Mungu, mpaka nione mkono. Bwana Yesu asifiwe. God wants people who are persistent, who always, every time. Niwaambia last week, anyone who kneels before God is able to stand before any man. Kama wewe ni mtu wa magoti, kama wewe ni mtu wa kumtafuta Mungu, you can be able to stand before any man. Elijah akasimama mbele ya Ahab. Mwambia, wewe mfalme, miaka ngapi? 3.5 haitanyesha. Umthreaten mfalme. Ahab akamtafuta, akamtafuta, alikuja kuonekana after that. Let me encourage you today, friends, that it is good tumtafute Mungu. Mtafute Mungu kwa sababu it is good for our own good, kwa sababu when we pray God, Mungu anatusikia. He will hear our prayers. Let us spend time. Nimesema a prayer man to be powerful, you should pray consistently. Number two, lazima aombe through the God's word. Submit to God. Resist the devil and he will flee. Deuteronomy 11:16 inasema, do not submit to other things, to other gods. Nisije nikafunga dunia, nisije nikafunga anga ikose kunyesha, mkanisahau mimi Mungu wenu. It is good to submit to the Lord. Many people submit to their businesses. Oh, they are so punctual. Saa moja ako town. But time with God, wow, is limited. Nisomee Deuteronomy 11:26, 11:16. I was reading that nikasikia There's something we are lacking kama church.
11:16. Deuteronomy 11 verse 16, the Bible says, "Be careful, or you will be enticed to turn away and worship other gods.
Be careful.
Bow down to them." Verse 17. Then the
16 too. Then the Lord.
Lord's anger will burn against you. He will shut the heavens so that it will not rain.
Amen. Be careful. Usije ukatolewa ama hamu ya Mungu ndani yako ikaisha, ukamsahau Mungu wako. Be careful in your lives. Sijajua ni nini imekushika ukose kumtafuta Mungu. Na ni kazi. But Deuteronomy anasema be careful. Be careful. Usije kudhamini kitu more than God. Ukakosa kumtafuta Mungu, akasema and I will shut heavens. Isinyeshe, nitafunga anga yako. I will shut heavens. Isikuwe na mvua. Literally, most of our heavens imefungwa. Our source imefungwa kwa sababu we are not seeking the Lord. By the way, sometimes tunakuwa na lunch hour hapa, not sometimes, all the time. Na namba yetu wengi tuko town, lakini we are not coming for lunch hours. It's almost, pastor, inakuwa 20 minutes. Something like that. 20 minutes. Ambayo hiyo 20 minutes unaweza kaa hata usione mtu ambaye umekuja kumnyoa kama yeye ni kama mtu kama Gibson. Hiyo 20 minutes hautaona mtu mteja katika kazi yako. Just shut, funga tu, kuja tu, just mtafute Mungu. Inasema be careful. Be careful. Usije kupigwa na dhuruba katika familia yako kwa sababu umekosa kumtafuta Mungu. When things are wrong, that is the time unafinya kio ile hospitali ukiendaga mahali inaitwa in case of emergency, press this, break it. Na ukibreak italia wii, wii. In case of fire, kuna bwana hizo vitu hospitalini. Eh? Yes, inasema in case of emergency, do what? You just press. And many people wamefanya prayers hivyo. When you attack, press. Kama kila kitu iko sawa, wewe uko sawa, kazi zako ziko sawa, you are not seeking the Lord, you are not praying, you are not reading the word of God. But when things are bad, the word of God, wapi Biblia? That's the time you remember God. Iko ile verse inasema tumtafute Mungu. Unaenda Google, unaenda Yahoo, unatafuta. Sababu prayer kwako imekuwa emergency. Some altars, maana I love that topic pastor yenye anafundisha, will not be broken mpaka umtafute Mungu. Na mahali pastor amefika kuharibu altars za kwao imemgharimu so expensive, sababu ni kumtafuta Mungu, sio kumtafuta. Just be near to God. Lastly, let me tell you, it is good kama church to make prayer our priority. Bwana Yesu asifiwe. Make prayer our priority. So as we start this week, remember that for you to be effective in prayer, you must be consistent Christian who prays all the time. Hata nengaji in your house. Sijui kama as a family mna reading the word of God before you go and sleep. That is what is needed. Teach our children Watamtafuta Mungu katika maisha yao. Na Mungu wa amani awabariki. Na Mungu wa amani awainue. Mmoja pastor nilimkumbusha, nakumbuka akihubiri tukiwa shuleni. Nilikuwa naambia sometimes Mungu anashangaa na maombi ambayo mnaomba. Akawa anafundisha watu kuhusu maombi. Anaambia watu sometimes Mungu anachanganyikiwa na maneno ile mnaomba. Sababu utakuta watu wengi wanaomba, ninatoa pepo na kufukuza pepo ziende Kisumu. Sasa akasema watu wa Kisumu wanaumia sana kwa sababu mapepo nyingi zinafukuzwa na Wakristo zinaenda Kisumu badala ya kuzimu. So pepo anasikia amepelekwa Kisumu, anaenda kusumbua watu huko. That's why huko kumejaa mapepo nyingi sana kwa sababu Wakristo wengi. So sometimes prayer itakuwa answer lakini on the wrong motive, on the wrong prayer you just pray. So hakikisha kama nilisema hata huko mahali wana just pray according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. It's good to pray, karibu man of God. Na let lead us in this session with the word of prayer. Watu wafundishwe jinsi ya kumtafuta Mungu in their lives. Amen.
Amen. Amen. Naomba tupigie Yesu makofi mazuri. Wangapi wamesikia hilo neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Sometimes inakuwa very shocking vile tuna relate na maombi. Amesema kwamba mara mingi tunafanya prayer iwe ni emergency. Watu wanaomba siku ile wakiwa wanahitaji Mungu. Kuna watu wengi sana wanakuja hapa wananiambia, "Pastor, niombee, niko na hii tatizo." Unaombea mtu, unamwombea mtu na unaenda extent nyingine unamsaidia kama ni maana. Kuna wakati mwingine mtu anakuendea, unaona huyu mtu si hata maombi haswa, anahitaji maombi, lakini anahitaji matendo, tendo lingine ingine, unatoa pesa unampatia, lakini huyu mtu baada ya kukwamuka mahali alikuwa amekwama, naomba tusimame, tusimame wote. Baada ya kukwamukwa, amekwamuliwa na Mungu, huyo mtu anaenda na anamsahau Mungu completely, anasahau kabisa. Atakumbuka tena matope ingine ya kiroho ikimkwamisha. There are people who are lost, but they are lost when they are inside. Kuna watu wamepotea, ulikuwa unadhani uko ndani ya gari, haufiki sababu umepotea ukiwa ndani. Mnakumbuka the story of the lost coin? Eh? The lost coin. Hiyo coin ilikuwa imepotea sokoni. Kama mnajua, acha tu niwaulize, maana wachache ndio najua msomangi hata Biblia hata hamna. Mnakumbuka the story of the lost coin? Yaani ndururu ile ndururu iliyopotea. Kuna ndururu iliyopotea, Yesu alitoa mfano yake ndani ya nyumba. Hiyo ndururu haikuwa imepotea nje, ilikuwa imepotea ndani ya nyumba. Na Biblia inasema mwenyewe alipambana, akafagia nyumba, akawakisha moto, akatafuta mpaka akapata, na ilikuwa ndani ya nyumba. Hata Wakristo kuna watu waliopotea na wako ndani ya nyumba. Kuna waabudu miungu walio kanisani na wamepotea, na wokovu hajawahi onekana, hajawahi hata taka kujua. Usiwahi taka kukaa kwa Mungu na uokoke. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Usiwahi enda. Kuna wale walio wamewahi safiri wakaenda bus, wakasafiri kwa hizi bus ambao unaenda unakata tikiti, unalipa kule kwa ofisi, then kwa hiyo tikiti unaambiwa nenda kiti namba 7 ama nenda kiti namba 30, alafu unaenda unakaa. Mwingine, kuna wengine anaitwa shortcut, wanapenda shortcut. Mtu tu anakuja tu kutoka town tu anakuja na kichwa hivi, kichwa kichwa. Eh? Anakuja kichwa kichwa tu anaenda anasema, hii kiti namba 11 hata hakuna mtu, kanakaa.